Swala la ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili. Sisi wazee tumejisahau, mila na desturi zetu tumeziacha kabisa. Tumeziacha, watoto wanajilea na utandawazi. Watoto wanajilea na malezi ya wenzetu ya nchi za magharibi. Wenzetu wanajilea kupitia simu hizi za mkononi, ndio tumewachia watoto ndio ziwalee. Mimi nasema uongo? Kuna watoto saa hizi, mimi ndio mamake namwambia, hebu njoo nikutume. Mama, hebu ngoja kwanza, kwani unanichelewesha, mimi nataka kuwahi mpirani. Mtoto uliomzaa huyo. Hawapo hao watoto? Kuna mtoto unamueleza jambo anakwambia taratibu. Wewe uliwahi tu kunizaa, hata mimi ningeweza kukuzaa wewe. Hawapo. Haya maneno yanatoka wapi? Maneno haya ya watoto hawa yanatoka wapi? Yanatoka kutokana na sisi wazazi tumejisahau, tumewacha watoto wanajilea wenyewe. Mila na desturi zetu tumeziacha. Hatuzungumzi na watoto. Sio sawa. Hebu tumrejee Mwenyezi Mungu, tunatenda dhambi. Wazee wangu wale wa zamani, tunatenda dhambi. Kizazi hiki tulicho nacho kinaangamia. Haiwezekani mimi na yule mtoto yule nampa simu, nikimpa simu yangu yule mtoto saizi anajua kuperuzi ile simu mpaka anaenda kutana na mambo ya dunia. Tena anakuambia nataka kucheza game, unampa. Hizi simu zetu kubwa hizi, unampa. Anaikorokochoa, unaona ameinama tu kwenye ile simu. Alafu baadaye anakurudishia, alafu kesho yake anakuambia mama naomba tena. Unajua mwanao anafurahia, anaangalia nini? Game. Anakwenda kukutana na mambo ya dunia. Vijana wa kiume hawa wakishaangalia humo, unadhani anaenda kujifunza wapi? Haya aliyoyaona humo. Anakwenda kujifunza kwenye haya tunayosema ukatili wa kijinsia. Anakwenda kumbaka mtoto mdogo. Anakwenda kufanya majaribio kwa mtoto mwenzake, ambalo jambo ni baya. Hii dunia si imekwisha hii? Si tumeharibikiwa ndugu zangu? Kuna nini? Kuna nini? Hebu tumrudie Mwenyezi Mungu katika mambo haya, ni mabaya. Tujitazame tunakwenda wapi? Kizazi kinaangamia. Watoto wanaharibika, watoto wanakufa. Sisi tungelifanyia hivyo leo tungekuwa tuko hapa. Sio kwamba mambo haya ni mageni, yamo ndani ya familia zetu. Yamo ndani ya familia zetu. Yawezekana kuna mmoja wapo hapa, wawili watatu wamefikwa na mambo haya, lakini wamenyamaza kimya. Uongo kweli? Yamo ndani ya familia zetu. Na haya mambo yakishafanyika mnafanya siri. Hakuna siri. Niwaambie, mimi mwenyekiti wenu nimekuja kuwaambia jambo hili sasa hivi sio la siri, ni la uwazi. Tuelezane, tuambizane, tupeleke mambo haya kwenye vituo vinavyohusika ili kusudi watu waweze kuchukuliwa hatua.